Kijiji chetu kimejaa mauzauza.
Kaka, nimekuja hapa, nimekuja na taarifa nzuri.
Taarifa gani hiyo Dastan?
Hii ni taarifa ya furaha sana kakaangu, na ndio maana mimi sifurahishwi na kuona huko kwenye manunguniko, ili hali kabisa tukio lenyewe umeshaliona kwa macho yako mawili. Kilichobaki ni kidogo tu kakaangu.
Mawazo lazima niwe nayo kwa sababu gani? Kwa sababu naelewa kabisa na tatizo hapa nyumbani na mwili ndani wa kundi. Sasa nilikuwa natengeneza walau mazingira ili wageni wanapokuja wakute kidogo mazingira yako sawa.
Baba Kundi, niamini kama ulivyoniamini mwanzo. Hili ni tatizo dogo tu, litaisha. Wala hutaki kuwaza sana. Ni tatizo dogo sana Baba Kundi.
Sasa Dastan, wewe ulikuwa unategemea nifanye nini? Leo ni siku ya ngapi? Ya tatu. Mwili uko ndani. Huu mwili utaharibika Dastan.
Ni sawa. Naelewa fika kabisa maumivu unayoyapitia. Lakini mimi hapa sijaja kukutia uchungu, nimekuja kukuliwaza. Hili ni swala ambalo litaisha moja kwa moja. Kwa hiyo nisikilize mimi.
Na umesema kwenye ujio wako wa saa hivi, umesema kuna jambo zuri umeniletea. Hebu niambie Dastan, ni jambo gani labda linaweza kidogo likanipa walau hata amani ya moyo wangu.
Kijiji chetu kimejaa mauzauza.
Kijijini kwetu, kijijini kwetu.
Mambo mrembo.
Poa.
Ah, okay. Naitwa Vini, sio unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Rinali.
Rinali. Wow. Na jina zuri kama wewe ulivyo. Okay, Rinali, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mzuri sana. Yaani nimekutana na wanawake wengi sana, ila wewe ni mzuri. Naongea ili kutoka moyoni. Angalia macho yako. Tazama sura yako, lips zako. Una sifa ya kuitwa mwanamke. Mungu amepangilia viungo vyako kaviweka mahala pake. Kiukweli niko tayari chumba kimoja kwenye moyo wangu nitoe damu niweke jina lako. Rinali. Kama hutojali, naomba unisaidie namba yako ya simu.
Sawa, hamna shida.
Okay.
Hey.
Okay. Sawa. Mimi namba yangu inaishia 71 kwa nitakucheki. Baadaye. Bye.
Kijijini kwetu, kwetu. Kijijini.
Jana wakati natoka kwa Mangi, nilipofika njia panda, nimekutana na Bibi Sara.
Eh?
Eh?
Umekutana naye tena yule bibi?
Nimekutana naye kwa macho mawili, namuona hivi Bibi Sara akiniita jina langu. Bwana Dastan, Bwana Dastan. Kaitika. Swali nililomuuliza, we bibi, nani kakwambia jina langu? Na ni nini hasa unaniita asubuhi hii? Unataka kuniambia nini?
Eh?
Hapo ndo ni kama nimechokoza moto. Bibi amefyumu, yani kakasirika, yani ile hasira ni misili ya chatu aliyemuona kondoo. Kanipanikia, acha aanze kunitupia uchawi wake. Ila kaka, hakika yule ni mganga wa kweli.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile kinga imekusaidia
kabisa kakaangu? Yaani ndio maana nakwambia hii picha unayonionyesha ya huzuni, mimi ningeomba tu ishie hapa hapa, kwa sababu ile kinga ile ni kinga ya kweli kabisa. Itunze kama unavyotunza roho yako.
Sasa Dastan, maana mimi nakuamini na nimeilinda kama ulivyoniambia, na maagizo ya mtaalamu nimeyatekeleza mpaka sasa.
Safi.
Bado ninayo hii hapa.
Umefanya jambo zuri sana. Sasa nisiongee mengi, nisiwe mwongeaji sana. Mimi nilikuwa nakuletea huo ujumbe, alafu niendelee na shughuli zangu pale kwa mama mdogo. Kuna kibarua nilikuwa namalizia pale.
Sikupotezee muda, wewe nenda na shughuli yako.
Sawa Haina shida.
Kijijini kwetu, kwetu, kijijini kwetu, ukionacho kwa macho kama usikiseme. Kijiji hicho hakitaji sheria wala amri, bali ni nguvu na ubabe. Mimi sijui, mi sijui, mimi sijui, mimi sijui, sijui.
Karibu. Karibu sana. Habari? Kwema eti? Nzuri, karibu. Umenikuta sehemu nzuri hapa sasa, nilikuwa nataka kuondoka, ungechelewa kidogo. Yaani hapa umenikuta, umeniwahi. Kwa sababu ungechelewa kidogo tu ungenikuta na ajaga. Kwa hiyo karibu sana.
Asante sana. Kweli kabisa, hata mimi mwenyewe nimefurahi kukukuta. Maana na matatizo sana balozi.
Sawa, matatizo, lakini umeshafika ndo penyewe hapa eh? Sehemu pa kuelezea matatizo yako. Elezea matatizo yote, tumeumbiwa changamoto eh? Mimi mwenyewe na matatizo hapa, nikikuelezea na matatizo na changamoto za kifamilia. Kwa hiyo elezea kina zaidi.
Yaani hilo tatizo ambalo limenikuta sikutegemea kama nitakutana na tatizo kama hilo. Ndio maana hadi naogopa kukuelezea hilo jambo. Ila kwa vile nimekuja kwako wewe, lazima itabidi tu nieleze ili unisaidie.
Sasa mbona unanitisha eh? Hebu nifafanulie.
Na msiba.
Msiba tena?
Ndiyo balozi.
Ni nje ya kijiji hichi au ndo ndani ya kijiji hichi?
Ndiyo, humu humu. Mdogo wangu Makaranga kafariki.
Makaranga naye mfahamu mimi?
Ndiyo huyo huyo.
Makaranga jana jioni si nilikuwa naye. Amepatwa na nini?
Tulikuwa tunatoka katika matembezi matembezi hivi na tunatoka sasa tunaelekea nyumbani. Ikatokea baskeli nyuma ikamgonga. Baada ya kumgonga akadondoka. Alipodondoka na kufariki pale pale.
Sasa mbona vimekuwa ni vitu vya kutisha sasa, kwa sababu juzi tumezika mtu kwa mazingira ya kutatanisha, yani kapoteza maisha kwa mazingira yasiyoeleweka. Sasa baskeli, mbona sije kuona kama baskeli inaweza ikamgonga mtu akapoteza maisha zaidi ya kuumia tu. Na aliyemgonga na baskeli unamfahamu?
Hamna.
Simfahamu, ila nilimuona tu kwa nyuma. Na sikujua ni nani.
Haujamuhisihisi?
Hamna, sikumkariri kwa sababu kulingana na ile kukimbia kimbia hivi kumhangaikia mdogo wangu ili nimuokoe.
Aisee, pole sana. Pole sana, maana hapa kuna sehemu nilikuwa naenda. Tena ilikuwa ni ya muhimu, ila sasa si ya muhimu sana kuliko hili swala. Acha nilifanyie kazi. Nilifanyie kazi. Sasa wewe ni kutakie tu uweze kurudi nyumbani. Mambo mengine nitafanya. Sasa hivi nielekee kwa mwenyekiti moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti. Kwa hiyo kama ni safari acha nigailishe.
Sawa. Nashukuru sana balozi.
Nikamfikishie taarifa hii. Pole sana Bwana John. Pole sana, jikaze kakaangu.
Asante balozi.
Ndo matatizo aliyomo duniani, ndo changamoto, utavumilia tu. Pole sana Bwana John.
Haya, ngoja mimi nifike nyumbani.
Kijijini kwetu, kwetu, kijijini kwetu.
Afu wewe mwanamke, bora nimekukuta. Na kutumia meseji zangu na kupigia simu hata kupokea hamna. Sema kama unipendi mimi nifanye mambo yangu. Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Nimetoka nyumbani nimekuja kwako kwa sababu hiyo. Yaani unanichanganya. Sema basi kama unipendi mimi niondoke. Nimechoka bana.
Sio kwamba mimi napenda kutokupokea simu zako. Ni matatizo tu nilionayo. Na huu ujio wako huo ndio utakuwa mtatuzi wa haya matatizo. Matatizo yenyewe ni kama yafuatayo. Ile siku natoka kule mgawani, niliweza kukutana na kijana mmoja. Alianza kunitongoza.
Nakusikiliza, endelea kuongea.
Hapo ndio ulikuwa mwanzo wa haya matatizo. Baada ya kunitongoza mimi nilimjibu maneno mabaya sana. Alinipa kauli moja tu. Usiku wa leo utanijua mimi ni nani. Ndio hapo matatizo yalipoanzia. Na hivi unavyoniona hapa, ili tumbo halina muda mrefu. Linakuwa usiku mchana, usiku mchana linakuwa. Naomba unisaidie.
Na ni kijana gani kwanza huyo?
Kuna kijana hivi mfupi mweusi. Ndio chanzo cha haya matatizo. Naomba msaada wako. Mimi mwenyewe sipendi kukaa na hichi kiumbe. Naomba ufanye namna.
Nisikilize nikwambie. Huyo nimeshamjua, ni rafiki yangu toka utotoni, niko naye, nimesoma naye mimi yule. Alafu leo aje kutongoze. Na anajua kila kitu. Acha kunichezea akili, na mimi ni mtu mzima. Sasa nisikilize, naondoka. Naenda mpaka kwa yule kijana. Nataka nikahakikisha kila kitu. Mimi naondoka.
Hakitaji sheria wala amri, bali ni nguvu na ubabe. Mimi sijui.
Hivi nyie mmekaa kaa tu, mmefanya kazi yoyote?
Bado.
Vyombo vichafu, nyumba chafu, bado hata mjaisafisha.
Tutafanya.
Hivi wewe mtoto unatuamrisha kama nani? Uoni mimi ni kaka yako na huyu ni dada yako? Hivi kwani hiyo mikono yako ukishika vyombo ukavyosha inakatika?
Hivi kuna nini hapa? Mbona nasikia minong'ono?
Si hawa, naambia waoshe vyombo wafanye usafi kwenye nyumba, hawataki, wananitukana afu wananipiga.
Hivi nyinyi, hivi kwa nini nyinyi mnanitesea mtoto wangu? Wewe kama wewe, naanza na wewe mtoto wa kiume. Kwa nini unanitesea mtoto wangu? Wewe ni nani ndani ya hii nyumba? Mtoto wangu anataka aishi bila uhuru ndani kwao. Eh? Wewe ni kama nani?
Kijiji
Ninavyoongea na wewe niangalie, tuangaliane hivi. Niangalie. Wewe ni kama nani?
Hamna.
Eh?
Wala amri bali Nguvu na ubabe.
Hapa ni kwenu? Ni kwenu hapa? Ninakuuliza, naomba unijibu na niangalie. Hapa ni nyumbani kwenu?
Hapana mama.
Hivi wewe nikufanyaje? Nakuuliza hivi nikufanyaje? Yaani wewe. Alafu wewe yule kijana nyumba ya pili unafanya ukoje koje naye? Eh? Yule mama yenu si anayekupa kiburi? Yule mama yenu si anayekupa kiburi na anayekutafutia na wanaume, si ndio? Ili mimi unizalau, si ndio? Eh? Baba yenu huyo simshakuwa na vimdomo. Mkimwambia mnatoka humu ndani, labda sio mimi. Karibu mme wangu. Pita, mlango uko wazi.
Odi.
Karibu mme wangu.
Basi.
Habari.
Salama mme wangu, karibu. Si msalimie baba yenu.
Shikamoo baba.
Baba, mjambo.
Jambo.
Mwanangu kipenzi Yusta, si unajua mimi ninavyokupenda mwanangu. Hebu kamletee babako maji ya kunywa. Elias mwanangu kipenzi.
Naam.
Kijana wangu, hebu sogea basi hapo. Mbona unakaa kama unaniogopa? Unaniogopa mimi mamako?
Hamna mama.
Jamani. Haya, nenda ukalale.
Haya.
Eti?
Sawa mama.
Haya, nenda ulale mtoto wangu, nakupenda. Umesikia?
Ndio.
Haya.
Kijijini kwetu, kijijini kwetu.
Mkuu, mbona umetoa kikao cha ghafla, kulikoni?
Ndani ya kijiji karibu ingia ndani. Ndani ya kijiji karibu ingia ndani. Ndani ya kijiji karibu ingia. Mimi sijui, mimi sijui, oh mimi sijui. Mimi sijui, mimi sijui, oh mimi sijui. Utakachokikuta usiseme,